قال شيخ مشايخنا العلامة حافظ بن أحمد حكمي رحمه الله: وموت قوم كثير العد أيسر من حبر يموت مصاب واسع الألم، كما منافعه في العالم اتسعت، وللشياطين أفراح بموتهم، تالله لو علموا شيئا لما فرحوا، لأن ذلك من أعلام هتفهم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na amani Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, muda huu wa baada ya salatu dhuhur tunasoma kitabu Minhaju alfirqati an-najiya wat-taifati al-mansura cha Sheikh Muhammad ibn Jamil Uzino rahimahullahu ta'ala. Lakini leo tumeona tuyasome maneno ambayo wanayakariri sana wema waliotangulia. Ni maneno muhimu sana, na maneno haya tunayazungumza kwa munasaba. Maneno yenyewe kwamba salaf rahmatullahi ta'ala alayhim wanasema: mautul alimi thulmatun fil islami la yasudduha shay'un makhtalafa al-layl wan-nahar. Wanaeleza wema waliotangulia kwamba kifo cha mwanachuoni, mautul alimi, kifo cha mtu mwanachuoni ni pengo ambalo ni pengo katika Uislamu, na pengo hilo haliwezi likazibwa na kitu chochote. Makhtalafa al-lailu wan-nahar, jinsi masiku yatakavyokuwa yanakuwa yanakwenda katofautiana usiku na mchana, haiwezi pengo hilo likazibwa na kitu. Kwa jambo la kufa mtu ambaye ni alim, jambo la kufa mwanachuoni sio jambo lepesi, ni jambo kubwa. Usiku wa kuamkia jana amefariki mmoja katika wanachuoni wakubwa wa ahli sunnati wal jamaa, bali mwanachuoni huyu ni nasiru sunna wa qami'ul bid'ah, ni mtu ambaye amepambana mapambano makubwa akizinusuru sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini kadhalika akipiga vita bid'a. Naye si mwingine ni al-Imam al-Allama al-Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali rahimahullahu ta'ala. Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, Allah amrehemu. Huyu ni katika wanavyuoni wakubwa wa sunna ambao ahlu sunnati wal jamaa katika huu ulimwengu, fi magharibiha wa mashariqiha, ahlu sunna wamepatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na huyu mwanachuoni. Sheikh Rabi' ni katika wanachuoni wakubwa ambao walikuwa wamebaki katika mji wa Madina, akiwa yuko yeye Sheikh Rabi' na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi. Lakini kabla ya hapo alikuwepo na Sheikh Ubaid ibn Suleimani Al-Jabiri rahimahullah. Lakini Sheikh Ubaid ibn Suleimani Al-Jabiri yeye alifariki, na huyu tulifanikiwa kuhudhuria mazishi yake, bali tulishiriki katika kumshusha katika kaburi lake Sheikh Ubaid ibn Suleiman Al-Hamdani Al-Jabiri rahimahullahu ta'ala. Ndio alikuwa katika wale wanachuoni wakubwa wa pale Madina. Kwa yeye alifariki, akawa wamebaki hawa wanachuoni wakubwa wawili. Wapo wanachuoni wengine, lakini kuzungumzia wale wanachuoni kibarul ulama, wanachuoni wakubwa. Kwa kabaki Sheikh Rabi' na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Kwa Sheikh Rabi' ameondoka, na alfajiri ya leo aliswaliwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallama pale Madina, na akazikwa katika eneo la kuzikia pale Madina, ikiwa umeelekea kibla ni upande wa kushoto wa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallama pale Baqi'. Na huyu mwanachuoni, ndugu zangu katika imani, ni wanachuoni ambao wamepambana mapambano makubwa, na sisi pale Madina tumefanya muhawala wa kuonana naye tumuone, lakini ilishindikana kwa sababu tayari ashakuwa ni mtu mzima na umri umeenda sana. Lakini sisi ilikuwa tuko jirani naye, kwa tukiishi naye karibu kabisa, tunaenda tu mguu kwake, lakini hatujafanikiwa kumuona Al-Imam Rabi' rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Ni mwanachuoni kwa kweli ambaye hili ni pigo kubwa ambalo limewapata ahlu sunnati wal jamaa katika ulimwengu. Wanachuoni wakubwa walimueleza Sheikh Rabi' ni nani. Sasa tusome baadhi ya maneno, halafu darasa yetu ya leo tutaishia hapa. Al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala, Sheikh Al-Albani anasema inna hamila rayati al-jarh wat-ta'dil al-yawma fi al-asr al-hadir wa bihaqqin huwa akhuna ad-doktor Rabi' والذين يردون عليه لا يردون عليه بعلم أبدا والعلم معه. Sheikh Albani akimuelezea Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala anasema hakika aliyobeba bendera ya kuwakosoa watu ambao wanakuja kuingiza mambo katika dini ambayo hayako, watu ambao wanakuja kuivuruga sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika watu waliolisimamia jambo hilo leo katika zama zetu hizi na kwa haki ni ndugu yetu Rabi. Haya ni maneno anazungumza Sheikh Al-Albani, anasema walladhina yarudduna alayhi, na wale ambao wanamfanyia raddi Sheikh Rabi, wanamsema Sheikh Rabi, la yarudduna alayhi biilmin abadan, hawamfanyii raddi kwa ilmu milele. Wal ilmu ma'ahu, na ilmu iko pamoja na Sheikh Rabi. Haya ni maneno ameyataja al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala kabla ya kufa kwake, akazungumza maneno haya akimueleza Sheikh Rabi ni nani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaelekeza mashambulizi kwa mwanachuoni huyu. Kwa nini? Kwa sababu amesimamia sunna, ameyafunua yale mambo ya bid'a waliokuwa nayo, wakawa wanamshambulia. Lakini ulama akabir, wanavyuoni wakubwa, wao wakawa wanazungumza na kumuelezea huyu mwanachuoni ni nani. Sheikh Ibn Baz na yeye na maneno yake, qala al-Allama Ibn Baz rahimahullah, amesema Sheikh Abdul Aziz bin Baz Allah amrehemu. Na Sheikh Abdul Aziz bin Baz alladhi kana muftiyan fi asri, ambaye alikuwa ni mufti katika zama zake, anazungumza maneno mazuri sana, anasema Al-Sheikh Rabi', huyu Sheikh Rabi' huyu min khirati ahli sunnati wal jamaa, ni katika watu bora katika watu wa sunna. Wa ma'rufun annahu min ahli sunna, na Sheikh Rabi' ni maarufu kwamba ni katika watu wa sunna. Wa ma'rufun kitabatuhu wa maqalatuhu, na ni maarufu vitu alivyoviandika na makala zake. Huyu ni Sheikh Rabi', anaelezwa na Sheikh Abdul Aziz ibn Baz.
Ambaye Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Hata hao wanaomsema Sheikh Rabi wanasema ni shekhe wao. Haya, kama ni shekhe, sikilizeni maneno haya anayozungumza Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Kwa hiyo baadhi ya watu wanamshambulia Sheikh Rabi kwa dhulma na uadui, kwa sababu tu amefunua yale baadhi ya mambo yao waliokuwa nayo. Na kama Sheikh Rabi alikuwa ni mtu aliyopinda, wangemzungumzia maulama wenzake, wa ila itakuwa wale wanavyoni walikuwa na khiana wao. Kwa sababu kwa nini wanakaa na mtu aliyopinda hapo wazungumze? Ilikuwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz wazungumze kwamba Sheikh Rabi ni mtu wa batil, Sheikh Rabi ni mtu ameanzisha salafia jadida kama wanavyozungumza baadhi ya watu, bali wakaandika na vitabu kwamba kuna salafia jadida imeanzishwa na Rabi. Sasa huyo Rabi anaosema ndio huyo alofariki, na haya ndiyo maneno ya wanavyoni wakimzungumzia yeye. Kwa hiyo lazima watu wawe ni waadilifu. Sheikh Rabi unamzungumzia mtu mkubwa sana, na mtu ukijazwa fikra tu kaanza kumtukana huyu mwanachuoni, umeingia katika janga kubwa. Mmeona maneno aliyozungumza Sheikh Abdul Aziz bin Baz kwamba huyu ni katika wanachuoni wa sunna na ni mtu anajulikana kwa sunna, ameipambania sunna kwa muda mrefu sana. Sababu Sheikh Rabi ni mtu ana miaka zaidi ya 90 na mwanaye mkubwa Sheikh Muhammad ibn Rabi ni mtu ana miaka zaidi ya 70 na akiwa anapambana katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia katika wanachuoni ambao wamemzungumzia Sheikh Rabi' ni Al-Allama Zaid ibn Muhammad Al-Madkhali rahimahullah. Huyu ni katika wanachuoni wa zamani, Zaid ibn Hadi, Zaid ibn Muhammad Al-Madkhali, Allah amrehemu, naye na maneno akisema ar-rududu allati qama biha al-Sheikh Rabi' hiya jihadun fi i'la'i kalimati al-haq. Hizi rududi ambazo amezifanya Sheikh Rabi' akiwakosoa watu ambao wameenda na kinyume na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni jihadi katika kuliweka juu neno la Allah. Wa hiya nushun lilmuslimin, na hizi ni nasaha kwa Waislamu, wa bil akhassi tullab alilmi almubtadi'in wa man fi hukmihim, na hizi ni nasaha kwa Waislamu na haswa haswa kwa wanafunzi ambao ni wadogo katika ilmu na wale ambao wapo katika hukumu yao. Mimman laysa lahu inayatun fi at-tawassu'i fi fanni al-aqaid wal manahij war-rudud lialla yaqa'u fi al-mahdhurat wal mahadhir. Sheikh Zaid ibn Muhammad al-Madkhali anasema ili wasije kwa wale ambao wao hawana ule umuhimu kule kuzamia katika masaili ya kiitikadi, katika masaili ya kuzijua njia, katika masaili ya kuzifahamu rudud, ili wasije wakaingia katika mambo yaliyotahadharishwa. Kwa maana watu wamsome Sheikh Rabi wamfahamu ni nani, vitabu alivyoviandika. Na sisi tunaweka azma kwamba tutafundisha hapa kitabu cha Sheikh Rabi katika masiku yajayo huko, Allah akitupa afya na uhai. Sasa wanavyuoni wanamuelezea huyu mwanachuoni kwa uzuri kabisa. Tukimalizia na maneno ya Sheikh Ubaid ibn Abdullah Al-Jabiri ambaye tulimtaja hapo, anasema Sheikh Ubaid, idha sami'tum man yat'an idha sami'tum man yat'an fi 'alimin min ulama'i sunnati, mtakapomsikia yule ambaye anatia dosari, kumtia dosari mwanachuoni miongoni mwa wanachuoni wa sunna, sawaan al-Sheikh Rabi' sawa sawa ni Sheikh Rabi' au ghayruhu min al-ulama'i al-ma'rufin bis-sunna wad-da'wati ilayha, au asiokuwa Sheikh Rabi' katika wanavyoni ambao wamesimama katika sunna na kulingania katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahadhihi alamatun ala annahu mubtadi'un, hii ni alama kwamba huyo mtu ambaye anawashambulia wanachuoni hao, huyo ni mtu mzushi. Fadribu safhan anhu warfa'u aydiyakum anhu wafasiluhu. Sheikh Ubaidi asema mtu huyo basi swafaha yake ni pigeni mbali swafaha yake, jiepusheni na mtu huyo, nyanyueni mikono yenu kwake yeye na mumtenge mtu huyo ambaye anawashambulia wanachuoni wa sunna. Sawa sawa akawa ni Sheikh Rabi' au asiyokuwa Sheikh Rabi'. Kwa ndugu zangu katika imani, huyo ndio Sheikh Rabi' ambaye tumemueleza kwa ufupi.
Lakini kuna maelezo mengi ambayo wanachuoni wakieleza, na tuna kitabu maalum cha kumuelezea Sheikh Rabi' ambacho tuko nacho sasa. Na haya ni mambo ambayo pata fursa kuja kuyaeleza zaidi. Sababu baadhi ya watu wanachafua da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'wa salafia, kisema imeanzishwa na Sheikh Rabi' na Sheikh Muhammad Yamani al-Jami, lakini yani maneno ya batil. Wa illa tungelipata hili kwa wanavyuoni wakubwa kama vile Sheikh Al-Albani, Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Sheikh Abdul Aziz bin Baz wangeeleza hilo, Sheikh Saleh Al-Fauzan wangetuelezea kwamba Sheikh Rabi', Sheikh Saleh Al-Luhaidan wangeeleza kwamba Sheikh Rabi' kaja na kundi jipya, lakini maneno yao ni kinyume na hivi. Kwa ndugu zangu katika imani, hapa katika msiba wa Sheikh Rabi' tupata mafunzo kwamba watu itakiwa watumie sawa sawa watu wa ilmu, watu wa ilmu, watu wawatumie sawa sawa, wastafidi, wasome, durusi zikitolewa watu wakae wasikilize, wapate fawaid. Kwa sababu wewe unaweza ukaangalia katika mji ni watu wangapi ni watu wa ilmu. Katika mji kuna mashehe wangapi? Katika mji kuna mashehe watatu, kuna mashehe wawili, kuna shehe mmoja au hamna kabisa. Ni watu wachache. Lidhalika wema waliotangulia wakazungumza maneno ambayo tumeyatanguliza kwamba mautul alimi thulmatun fil islami, kifo cha mwanachuoni ni pengo katika Uislamu. La yasudduha shay'un makhtalafa al-laylu wan-nahar, hakuna kitu ambacho kinaweza kikaziba pengo hilo dama usiku unapishana na mchana. Kwa ndugu zangu katika imani, tumuomba Allah tabaraka wa taala amrehemu Sheikh Rabi' na ajalie kaburi lake ni shimo miongoni au ni bustani, ajalie kaburi lake ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, na amsamehe madhambi yake, na atujalie sisi tuthibiti kama alivyothibiti katika sunna. Hakika Allah tabaraka wa taala ni mwenye uwezo juu ya jambo hilo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairal jazaa.